Kupitia Insta story ya Kigali Night Entertainment Event wameshare taarifa kwa wale ambao walikuwa wakisubiri tamasha la Kigali Nights London ambalo lingewakutanisha wanamuziki wawili ambao ni Kitoko kutoka nchini Rwanda na mwanamuziki Big Fizzo kutoka nchini Burundi, ambapo wametangaza kuwa Big Fizzo hatohudhuria tamasha hilo kutokana na sababu za visa ambazo zimetokea. Atatumbuiza mwanamuziki Kitoko pekee kwenye tamasha hilo. Na tukiwa tumejaribu kumtafuta ambaye ni mwandaaji wa matamasha hayo na kumuuliza story kamili ilikuwaje na wanajiandaa vipi kwa ajili ya yafuatayo kuhusiana na tamasha hilo. Miss Karin Babika, msikilize hapa kwenye mazungumzo mafupi ambayo tuliyafanya. How are you?
Hello, good morning.
Good morning. Habari yako?
Mzuri, habari zenu?
Nzuri sana. Tunashukuru sana.
Swahili yangu sio nzuri sana lakini nitajaribu.
Wanaelewa sana Kiswahili na vile vile Kiingereza, na hata ikikataa unaweza ukagusia kwenye Kinyarwanda. Tunajitambulisha vipi kwa ambao wapo wanakusikiliza right now?
Sasa mimi ni Karin Babika, mimi ni organizer and the owner of Kigali Nights ya London.
Yeah.
Kigali Nights ni organization ya kama tunataka watu wa kwetu wakuwe pamoja, like get together, like Rwandese, diaspora all over the world, to enjoy our traditional dance.
Yeah.
This is why I invited Fizzo on the event.
Yeah. Yeah.
But unfortunately, because I wanted to have another culture to enjoy the event, Kigali Night.
Yeah.
And unfortunately, as we try our best to bring Fizzo, we had a little bit of complication with his visa, and he will not be attending the event, which is very sad for the fans and myself, the organizer.
Okay. Oh. Mm.
But the Kigali Night itaendelea
Mm-hmm.
the 4th of June.
Yeah.
Tutakuwa na Kitoko
Mm.
na group of Rwandese dancers. They call them Abaganchu group.
Yeah. Yeah.
Now watakuwa kwa event, but the event is still going. As I said, the event ni ya kutia people together, and the event it cannot be cancelled.
Yeah.
It has to continue kwa jua ni kutia watu kama, here in London we have a lot of Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania.
Yeah.
Sasa kufanya Kigali Night ni kutia watu together, tuna bring culture together and enjoy.
Yeah. Ningependa kufahamu Kigali Nights London ni edition ya kwanza?
Yes, Kigali Night imekuwa March 19th.
Mm.
Imekuwa tumefanyia hapa London na yeye, yeah, tumefanyia hapa London. Kigali Night, it's a night that it was here many years ago, and then it was closed, and I am bringing it back.
Yeah.
Niko na bring the culture back. This is what I am doing. Yeah.
Mm. Na katika kuandaa ya mwaka huu, kwa nini mlijifikiria Fizzo na mkajifikiria Kitoko? Kwa nini kuwakutanisha hawa malegendary wawili?
Kwa jua hao wanajeshi wawili, I really appreciate their music. Kitoko has a nice music. Fizzo, he has a nice music. Hapa to appreciate me as an organizer of Kigali Night, I said, to put Kitoko and Fizzo together is a good idea.
Mm. Yeah.
Like I said before, nataka ni mimi Kigali Night ni kutia people together.
Mm.
So kutumia Kitoko na Fizzo, it was the whole point to team up a Burundian musician and a Rwandan musician on Kigali Night.
Yeah. Yeah.
It was a very good idea, but obviously, unfortunately, I did all I can and I could not get the visa for Fizzo application complication.
Mm.
Yeah.
Hii itakuwa ni habari ambayo itawashtua sana mashabiki wa Big Fizzo, mashabiki wa muziki kutoka Burundi ambao wanaishi huko, kwa sababu walikuwa wanafahamu Big Fizzo pia atakuwa pamoja na Kitoko kwenye tamasha hilo na hatotokea tena. Mna lisolve vipi hili tatizo?
Mimi kama organizer ni it's very hard. Nilikuwa nataka Fizzo akuwe, I really wanted him, he's a very nice gentleman.
Yeah.
Nilikuwa nataka really akuje mafans wake. So for me, to the fans of Fizzo, the organizer, is to apologize. I did all I can. Application yake ya visa, it didn't go the way it wanted. The community ya hapa London, Rwanda community, na Fizzo mwenyewe, na tumejaribu yote tumefanya.
Hii hamuoni kama itakuja kupunguza mashabiki ambao wangekuja kwenye tamasha hilo?
Yeah, that's possible. Hiyo ni possible kama watu kama ni wafans wa Fizzo, which kama mimi I understand, kama watu wana kujua, there's nothing I can do when it comes to visa.
Yeah.
All I can do is to apologize. Na Fizzo atafanya nini, na yeye atafanya hiyo ya apologize to the fans.
Absolutely.
And yeah, we go from there. It's an apology. We really want Fizzo to be here and his fans as well. And unfortunately, some things are not in our hands. Yeah, Nico stress because of that. But yeah, it's yeah.
Pole sana Karen, pole sana kabisa. Na vile vile kwa wale ambao walikuwa wakiona hizi posta mbalimbali kwenye Instagram, unawaambia nini? Una ujumbe gani kwa watu hao wa Burundi na vile vile watu wa Rwanda ambao watahudhuria tamasha hilo?
Yeah, I could tell everyone, don't discourage yourselves. Please come and pray with us. Watu wote, we apologize on behalf of our fans, of Fizzo, people who follow Kigali Night.
Yeah.
Do apologize if this inconvenience is out of our hands. Please, there's more events to come, more and more events. Kama mimi nasema mimi na Fizzo we talk here, it is not the time. There's another events at up. So people, please work with me. Forward, let's enjoy our culture. Yeah.
DJ Chento atakuwa miongoni mwa ma DJ ambao watacheza ngoma hapo.
Yeah, the gentleman is from England and the Azam from Belgium. Yeah, atakuja. Yeah.
Okay. Kwa wale ambao labda hawafahamu, show itafanyika sehemu gani na kiingilio itakuwa ni ngapi?
But it's happening in Lobby Lounge. Anyone that knows Lobby Lounge in London, Lobby Lounge Street, it's 15. It starts from 10 p.m. to 40 a.m. The entry is £20, online £20. Yeah. And if you want to book your table, the flyer there, you can always contact. You need more information for the event.
Sawa sawa, na nadhani watazicheck kwenye page ya
Hata namba yangu, yeah, hata namba yangu iko pale. So if anyone want to contact me, talk to me about what I spoke today, my number is there as well. You can also go on Instagram, Kigali Night Entertainment Event, and find me there, and you can ask me anything about this event. And if you want to know more about why Fizzo did not attend, you can always message me. I'm always here to answer to anyone.
Sawa sawa. Na kwa wale ambao ni watu kutoka Tanzania, maybe watatamani kuwaona wanamuziki kutoka Tanzania wakitokea kwenye Kigali Nights London, maybe hata kwenye edition ifuatayo, unawaambia nini?
Yes, as I said, Kigali Night ni kuhuza abantu, to get people together, get the performers to over in their countries to come here and showcase themselves in Muri Kigali Night.
Yeah.
Absolutely. They can DM me, and we can talk from there. Yeah, and I know that you have some wonderful musicians, and we will welcome them.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Karen kwa time yako na kutupa haya machache ambayo umetueleza kuwa Big Fizzo hatatokea kwenye tamasha hilo kutokana na sababu za visa ya.
Yeah.
We wish you
And thank you so much as well.
all the best.
Takutumia all the pictures after and if the success. Yeah, I will send you to people that's listening. They can go on social media and see what happened the 4th. Yeah.
Thank you so much, Karen. We are waiting.
Thank you. Have a nice day, everyone. Bye bye.
Thank you so